Bana, jambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2025 katika upande wa bunge mambo yamepamba moto kweli kweli. Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram amezungumzia sababu ya Ummy Mwalimu kupigwa chini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande wa kugombea ubunge. Utafahamu ndani ya video hii, cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuzungumzie sakata zima jinsi ambavyo lilikuwa. Mtazamaji wa Bongo Super Media, Kigogo katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaposti picha ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu na kuandika caption hii, mimi naisoma kama ilivyo: muda unakimbia kweli kweli. Odo sijui alifikiria nini kumsema bosi wake. Sasa hakuna sehemu atapenya tena maisha CCM. Ni lazima uishi vizuri na viongozi. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika bwana huyu Kigogo 2014 kuhusiana na Ummy Mwalimu mara baada ya kutemwa, kwa sababu katika kura za maoni katika jimbo lake yeye ndiye aliyepita, lakini katika kikao cha kamati kuu wamemuona hafai, hapaswi kuwa kiongozi tena. Mtazamaji wa Bongo Super Media, Ummy Mwalimu ameliwa kichwa. Ikumbuke tu ya kwamba Ummy kuna tetesi ambazo zilisemekana kwamba aliweza kuzungumza maneno ambayo sio mazuri kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana hapa Kigogo akasema kwamba muda unakimbia kweli kweli. Odo sijui alifikiria nini kumsema bosi wake akiwa na maana hiyo. Mtazamaji, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimemkuta Ummy Mwalimu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.